Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tuitazame Teheran. Iran imesema kwamba wakati huu inajikita katika kuimarisha uhusiano na mataifa ya Afrika. Iran imeona katika baadhi ya mataifa ya ulimwengu ni kama vile imetengwa, hasa mataifa ya Magharibi, na sasa inatembelea katika njia alizotembea Urusi, na wakati huu inahitaji kuwa na uhusiano na mataifa ya Kiafrika. Kupitia Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran imesisitiza kuwa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran imejielekeza katika kuimarisha uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Kupitia ujumbe uliotumwa katika ukurasa wa X kupitia Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni, ameashiria mkutano wa mwezi Februari 20 mwaka 2025 kati ya makamu wa kwanza wa rais wa Iran Mohamed Reza Aref na mabalozi wa nchi za Kiafrika huko Teheran, akisema kwamba sasa Iran inahitaji kuwa na uhusiano mkubwa sana na mataifa ya Kiafrika. Baghaei ameelezea kuwa mkutano huo uliakisi azma ya Iran ya kuimarisha uhusiano na kupanua ushirikiano na nchi za Kiafrika katika nyanja mbalimbali zenye maslahi ya pande zote mbili. Katika mkutano huo, Aref alibainisha kuwa stratejia ya serikali ya Iran chini ya Rais Masoud Pezeshkian inafungamana na sera kuu ya taifa ya kuimarisha uhusiano kati ya mataifa ya Afrika na Iran. Alisisitiza kuwa lengo la kuimarisha ushirikiano katika ngazi ya mataifa ya Kiafrika na Iran ni kwa ajili ya kuzingatia uwezo ambayo Iran inao na kwa ajili ya kuleta pamoja na kuunganisha rasilimali zilizopo kati ya Afrika na Iran na kuweza kuchangia vyema katika maendeleo ya mahusiano ya kuwahudumia wananchi wa Iran pamoja na wale wa Afrika. Baghaei pia ameupongeza Umoja wa Afrika AU kwa kuhitimisha kwa mafanikio mkutano wake wa 38 uliofanyika tarehe 15 hadi 16 Februari huko Addis Ababa nchini Ethiopia. Kadhalika, msemaji huyo wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni wa Iran ametoa salamu zake za kheri kwa Angola, Djibouti na Algeria ambazo zilichukua nafasi muhimu za uongozi ndani ya AU. Na ni katika mkutano huu ambapo viongozi wa Afrika walioteua mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika kutoka Angola, mwenyekiti mpya wa kamisheni ya AU raia wa Djibouti, huku naibu wake akitokea nchini Algeria. Mtazamaji, wakati huu Iran inatafuta uhusiano na mataifa mbalimbali ni kutokana na sera ya Rais Masoud Pezeshkian ambaye alisema kwamba moja kati ya mambo muhimu kwa Iran sasa ni kutengeneza uhusiano na mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ikumbukwe Iran ni moja kati ya mataifa ambayo yaliwekewa vikwazo vingi na mataifa mbalimbali hasa Marekani na mataifa ya Ulaya kutokana na uzalishaji wa vinu vya nyuklia na kwamba ilizalisha kiasi kikubwa kiasi kwamba ilikuwa ikielekea katika kutengeneza makombora ya nyuklia na ndio sababu ya kuwekewa vikwazo. Lakini wakati huu imeona nafasi pekee iliyopo kutokana na vikwazo hivi ni kugeukia katika nchi za Kiafrika kama ambavyo Urusi ilifanya kuanzia mwaka 2022 baada ya kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi ambapo ilitengwa na mataifa yote karibia ya Ulaya. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.